Ikiwa sasa ni sehemu ya pili baada tu ya kuwa tumeweza kuifungua vyema zaidi episodi ya kwanza, lakini ikiwa ni episodi ya kwanza imeweza kutuficha mengi, tumebaki njia panda, kwani bado kuna mengi ambayo hatujaweza kuyafahamu, na ndio maana nikakwambia kitu kimoja, upasi kuchomoka, twende sambamba katika sehemu ya pili ya mashine safi kabisa hii ambayo inaitwa Tiger Special Team, sambamba kabisa na Ima the Boy on the microphone. Lakini pia kumbuka tu kwamba tunaunguruma kutokea katika mitambo safi kabisa Homeboys Family, chama la wana. Tukiwa tunazidi kupeperusha bendera burudani kwa zile pande zote kuu za dunia, lakini tukiwa na wadau mbalimbali ambao wanazidi kufanya vyema zaidi katika nyanja hizo, sambamba kabisa na mzee mzima wanamuita Moses Baba kutoka pale Katoro Geita, wanamuita Moses Baba Entertainment, akiwa mkabara kabisa na makamo ya mwanzo. Unaweza ukajipatia huduma zake safi kabisa kila siku ya Jumatatu, hasa vigongo ambavyo vinatoka Homeboys Family, chama la wana, lakini pia na wababe mbalimbali kutoka pande za Tanzania. Mzee mzima anamuita Shafia akiwa anapatikana pale mitaa ya Jang'ombe Mpendae pale Zanzibar. Pia naye unaweza ukamtembelea ukapata huduma zetu kama kawaida kupitia Homeboys Family, chama la wana na vigongo kadha kadha ambavyo vinazidi kufanya na kutikisa ndani ya Tanzania. Niseme nini tena? Karibu katika sehemu inayofuata.
你小子挺有运气的，
Okay, tumeishia hapa katosa sasa mzee mzima ambaye unamuita Shia.
太多了。
Anaambia nadhani kwamba utakuwa umenisikiza kijana.
对对对，来。
Basi naomba unifuate, kuna kitu kingine kizuri nataka nikakuhadithie. Wakati sasa hapa ndani binti ambaye wanamuita Shimei anamburuza maskini wangu mzee mzima aweze kumweka kitandani, kachoka eh? Lakini kipindi hicho kijana kwa anapita pita hapa, bwana mdogo ambaye wanamuita Konguho.
这事儿以后啊，就让我来弄，你劲儿这么小，
Ambaye wakati mwingine unapaswa kutaka msaada sababu huu ni wa kiume na ni wa kike.
你什么时候回来？
Anasema nahisi muda mwingi nakuwa nasumbua watu. Umi baba yangu mdogo lazima niweze kuhangaika naye muda wote.
怎么样啊？
Vipi kuhusu swala lako?
和郑家干一仗，
Anasema nimefeli kila kitu.
完了，
Nimemkosa yule binti.
光明定比武，这我都认了，可别再生事儿。
Kwa nini? Kwa nini imekuwa hivyo? Imekuwaje? Sasa alikuwa tayari ameshakuwa kwako.
认了。只要灿灿高兴，比什么都好。
小明，
Anasema mjomba amekataa
去吃吧，我在家。
na ameweza kunieleza ukweli kwamba yule binti siwezi kuishi naye bali atakuwa haki ya yule kijana. Basi kweli baada ya siku mbili kuweza kupita, ilikuwa ni siku moja ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, yani siku ya sherehe. Yule binti inatakiwa kuweza kuolewa, mtoto wa mzee mzima bwana Shinga. Hata pia baadhi ya watu waweza kukaribishwa, hususan wa Japanizi na waite majapujapu. Kamanda wa Kijapani alikuwepo, baba yake na kijana ambaye anatakiwa kuoa leo alikuwepo hapa. Kamanda wa Kijapani ameweza kuleta mziki mzuri sana. Enzi hizo wenzetu hata swala la mziki walitambui, na Wajapani walikuwa wakitumia mziki wa namna hii.
这个大喜的日子不能没有音乐。
Anaambia kwa jinsi ukaribu wako ulionao karibu uliopo kwangu mimi na wewe, na jinsi ambavyo umekuwa mtu wa msaada mkubwa kwa upande wangu, nimeshindwa kujizuia kuja kukupa unachokihitaji. Kuna kibao lakini ghafla kwa nini hujaweka bango langu hapo juu?
隆隆的牌匾，我早晨挂的时
Sasa mheshimiwa, nisahau, lakini sio tatizo.
候，东野先生的匾
Kwa nadhani naweza nikabandika muda wote. Wapambaji nadhani walijisahau. Nisamee mheshimiwa. Wewe
天空、阳光、山脉，
nilikwambia toka muda mrefu kwamba watu wanataka kuweza kufahamu ile eneo linamilikiwa na nani. Wakati wale mambo yakiendelea kule kwa ndani, baba wa binti mwenyewe anaweza kuolewa. Yuko anapiga pombe, anapenda kunywa pombe kuliko hata maisha yake. Binti naye kumbuka taarifa hizo alikuwepo nazo, binti ambaye wanamuita Shimei aliweza kuhudhuria vizuri kabisa. Anakutana mzee mzima Shinjia.
喊得喊啊！
别坐坐坐坐。
Anamwambia vipi? Anambia salama, nimekuja kuhusika pamoja katika hili tukio, lakini nahitaji kuzungumza na wewe. Ya sawa, basi tukae pembeni kidogo. Shimei kaomba kidogo, Wazing'ata pembeni stori mbili tatu na mzee mzima.
我们家惨肯定等等，没事啊。
Niambie shida ni nini? Leo ni siku ya furaha. Niambie. Lakini binti hakutaka kuzungumza kitu. Baadaye mwamba akawa ametoweka. Endelea kupokea wageni mbalimbali. Na hili tukio linafanyika nyumbani kwa mzee mzima. Mara ghafla kuna mbwa anapita pita pale, piga kelele kila siku mtaa huu. Hasa mjapujapu mmoja kamanda kijapana anaogopa mbwa kuliko anavyoogopa binadamu ukimwi. Anamkimbia mbwa. Kamanda mwenyewe anamuita Yasukwa. Akamata bunduki lake. Yasukwa anaonekana akili yake ni mbili tatu. Nimeshakwambia ni window 10. Ondoka mwenyewe sala anacheka jinsi anavyoweza kumuogopa mbwa. Alafu kizingatia hii ni mwanajeshi. Hao mbona mbwa wenu asogee huko.
吉时已到，请新
Baadaye watu wanaambia jamani, kweni makini, bibi harusi na bwana harusi muda wote ataingia.
儿他妈的位置。
Hasa baba wa kijana na baba wa mtoto wa kike wakawa pale. Bi harusi na bwana harusi kweli muda wote alikuwa anaingia hapo ndani kwa ajili ya kutoa heshima kwa wazazi. Baba anamchungulia binti yake, binti yake anaachia bonge ya kicheko. Si unaona? Binti yangu amefurahishwa juu ya hii ndoa.
新人拜礼。
Toeni heshima kwa kila moja. Hasa bado kwa nje jamaa anashangaa, mbwa wake maskini Mungu anachoma choma kashakufa. Da. Mjabujabu ambaye wanamuita Yasukwa tayari kashaweza kumuule mbwa. Jamaa anakwenda sangapa hajachomokwa singe kuda deki. Na maana jamaa kaua mbwa na binadamu pale pale. Mungu wangu, sasa sherehe inaonekana balaa. Ah, kamsimika singe. Sasa balaa tupu. Sasa bubu huyu naona analia kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao waweze kumthamini ule mbwa. Kijana ambaye wanamuita Taja. Baadaye watu ikabidi kutoka nje na kuwepo pale ndani. Baba yako anatoka nje kalewa, shangaa pale kuna mtu kashakufa. Anamkuta jamaa hata kusema wapi? Hata kusepa.
把死人和狗弄走。
Mwambie Yasukwa, simama, unakwenda wapi?
坏了，
Mwambie asimame.
还是算的。
Unakimbia mwanajeshi.
在皇军武士的刺刀下是他的荣幸。
Juu ya kitu kilichoweza kutokea bado sijafahamu. Jamaa akambananishwa askari. Watu wakaziba njia asikimbie.
郑会长，提醒一下你的真名。
Baadaye sasa kamanda kijapana akamuita mzee mzima ambaye kijana kanao anamuita Chengwa. Ambaye hakikisha hapa kusiwezi kutokea jambo baya. Jamaa anasema hakuna jambo baya ila kwa kuwa kuna mtu kafa. Mheshimiwa, nifanye kitu gani? Sasa Yasukwa anataka kupata amri kwa kiongozi wake.
知道，认识你。
Maana mwizi unanitambua?
是的。
Sema ndio nakujua. Kula ya kwanza nzito. Watu wanapiga mafoki na kama sio makofi. Kwa sababu kamuua mtu pale pale afu pia kamuule mbwa.
军人，
Jamaa anasema msishangilie ugonjwa.
哎，没办法，
Hakuna ugonjwa hapa mzee, tulia, watu wapate raha.
那么多人急，
Kama kaamua kuua kijana wetu na kamuua mbwa wetu.
该想认就
Watoto hapo wamechukia.
说得好，
Kwa lengo lako sio baya. Usininukuu.
一条狗，一个耳光，
Na tahadharisha tena.
不过打耳光
Lolote lisiendelee kutokea hapa.
凭什么呀？
Hatutaki.
是天皇的军人。
Nasema asiendelee kumwadhibu kijana wangu.
完了，
Mwambia
下手
ngumi yangu haijashiba.
哎呀，要求
Mimi bado mbili tu. Nataka nimpige ngumi tatu. Ya kwanza ishaondoka, kwa hiyo nimshibishe mbili tena. Babako na anajikubali peke yake.
走，
Sasa jamani, tulieni.
我解决，
Baba sogea.
我解决。
Jamaa anamchungulia kamanda yake kwamba aweza kampa labda amri yoyote, lakini kamanda hajafanya chochote. Mwambie usishambulie, tulia. Jamaa anakatalia bunduki. Achia. Achia hapa.
他要。
Mheshimiwa.
我
Nini? Niangalie mimi hapa.
都 也外加两家，
Mimi ndiye naweza kukuadhibu. Kwa baba yangu bado mbili. Kama mbili baba kunja hii. Unajua hata mbili zikoje?
你笑什么？
Utazijua peke yako, sio mimi.
你们在这
Kaa tayari nikubebeshe nyingine.
没够啊！
Kwa sababu kitu hicho kifanya sio kizuri. Weka shavu vizuri.
告诉你，
Kula nzito. Laana huyu. Anayumba vibaya. Mheshimiwa.
正好，
Bado anasubiri amri kutoka kwa kiongozi wake.
小黄狗是
Unaangalia angalia vipi hizo?
你把
Nitazame mimi hapa. Nitazame vizuri.
还得有一下。
Sababu ya tatu. Kamanda akavuta pambambo vanjele. Hajavumilia kuendelea kumwona kijana wake akiadhibiwa mbele yake. Na kitu ambacho hakipendi mwamba ni kuona kijana wake akiadhibiwa. Kamwekea pambambo vanjele sehemu ya shingo, mahala ambapo ugali hufanyia safari zake na chakula kingine.
明天天黑之前，
Anasema ujasiri uweze kuonesha.
这说呗。
Baadaye jamaa akakamata kitu kimoja hapa, kina akakatwa vidole. Ashu kamanda kijapo japo akili yake anaitambua peke yake. Kabidi kuwaficha watoto maskini wa Mungu. Mtu mmoja pale kaadhibiwa, kachinjwa vidole. Halafu damu yake anaifutia mbele ya shati ya mtoto hapa kudadeki.
天黑之前，
Anasema damu ile iweze kuvuja baada ya kukata vidole kadhaa vya mwenzenu. Hii ni moja kati ya kuituliza hasira yangu, kuona kijana wangu akiadhibiwa mbele yangu.
今天是你最后一天，
Kwa hiyo basi, na bado haijatosha.
没想到
Lakini mkuu hatujafika huko.
你马上要死了，
Hata hivyo siwezi kuendelea kubaki hapa.
很可惜。
闹心死了，心都乱了。
Jamaa kutaka kuendelea kubaki pale, kachukia kuona kijana wake ameadhibiwa mbele yake, na sasa anarudi nyumbani. Sherehe haijakamilika, kwa hiyo imekuwa na tifutifu la hatari. Wela basi aliweza kutoa heshima, maana hawa walikuja kwa heshima yake, kwa sababu ni mtu ambaye ni kiongozi mkubwa sana, mzee mzima ambaye kijana wake leo alikuwa anaoa, na yeye ndiye ameweza kuwapa mwaliko wa Japani kufika hapa, lakini mambo yamekuwa tofauti. Sasa akatio baba anamwambia mwanae aende na mume wake ndani huko. Wakatoa tuliza la hiyo wasiwe na wengi.
小九招呼一下，
Ambaye jamani, bado muda bado naruhusu kuendelea kuwepo kwa pamoja. Lakini baadaye akawa anamuangaza binti, alikuwa muone Shishimei.
去喝酒，行行。
Mbele hebu sogeni kwanza huko, sogeni huko. Kawatimua wale watu karibu.
小麦，
Anaambia nitazame vizuri. Alinyanyua mkono wake hatimaye alitaka kumpapasa binti. Ni mtu ambaye nisha kwamba wanafahamiana kiundani zaidi, lakini hapa katikati kuna kitu ambacho kinachoweza kusababisha wasiwe na ukaribu zaidi. Twende sambamba, utafahamu mbele ya safari, kwani hii ni sehemu tu ya pili. Baada ya binti aliweza kutoka katika ile sherehe ambayo taishaingiwa tafrani kubwa, aliweza kurejea moja kwa moja huku kuendelea kumtibia mtu huyu ambaye anaonekana ni baba yake mdogo, si baba yake mzazi, baba yake mdogo ambaye anaonekana kapooza mwili mzima. Chanzo cha kupooza hatujafahamu, ila tunafahamu kwamba aliweza kuokotwa katika jumba ambako tayari aliweza kudondokewa na jumba hilo, lakini mbali na kudondokewa, iko sababu iliyosababisha akadondokewa na hilo jumba. Yes sir, sasa binti alisogea karibu kuendelea kumpa faraja mgonjwa huyu. Mzee mzima hali yake ni mbaya. Lakini binti Shimei
10年零3个月。
jaribu kumpa maneno mazuri, wanaita maneno ya faraja, yale ambayo yanaweza kumpa mgonjwa moyo ama matumaini ya kupona.
师哥想不到，我守了你10年，师哥就等了我10年。如果明天他走不成，
Anasema kuna mambo mengi ambayo yanazidi kujizunguka, yani mambo yanazidi kuzunguka katika maisha yangu, nashindwa kufahamu. Lakini naamini baba yangu mdogo, endapo ungekuwa una miguu yako vizuri unatembea na afya yako ikawa imeimarika, sidhani kama kuna lolote ambalo lingeenda tofauti, kwa maana naamini kwamba wewe ni mtu ulikuwa unapenda kusimamia haki na ukweli.
师哥真可怜。
Lakini leo hii mambo yote yanazidi kuchafuka, mambo yanazidi kuharibika. Maneno yale basi wakati anazungumza yule binti, kwa nje walikuwepo, yes, alikuwepo mzee mzima ambaye wanamuita Yana Kongo.
那问点你我七八桶酒糟，说是要做酒糟豆腐，有这事儿吧？
Sasa upande wa pili
你看，喂，那
啊，是有。
anasema jamani, kuna ujumbe hapa kidogo.
豆腐你其实你看你的豆腐一
Mbona sasa mnataka kuleta shida tena?
盘似的，我是一个
Eh? Sisi sote hapa jamani majirani tunatakiwa kuweza kushirikishana kila kitu.
买在床上，
哎呀，
Ambia sisi kwa kweli hatutaki chochote kutoka kwako. Ambia bwacha.
这么就
Ambia tafadhali usimsogelee huyu mtu, ni hatari mno.
不急，那个
Jamani kana kuna kitu kimoja amekuja nacho hapa.
一桶按35算，你看行不？
Ambaye unajua tunatakiwa tutengeneze kitu kwa pamoja. Binti anasema ndio.
3 7 21，5 7 35，一
Unajua hawa jamaa wanataka kuanza kutuzoea.
小九
Lakini tuachane na hayo.
啊，那我就先走了。
Nitakuja siku nyingine.
老板慢走啊！
Ah, usijali, mimi utaniambia chochote kinachoweza kuendelea nitakusaidia.
还要钱干啥？
Ambosi mzoe huyu jamaa akili yake anaijua peke yake, anaweza kuingiza kwenye matatizo makubwa.
他们还
Wengine walikuwa wakimuogopa sana mzee mzima ambaye wanamuita Shengya. Ni mtu mwenye maamuzi ya kikatili, mwenye maamuzi magumu, haogopi kufa. Asa bwana harusi na bibi harusi huku ni bala. Bibi harusi hata kutoka nje ya nyumba usiku ule.
现在这就，
Ambia wewe nimekuwa tu mchana afu nataka kwenda kuzurura.
你居然能看得过去？
Anasema jua acha utani, nataka nikamsalimie baba yangu kwanza.
你跟郑伯父就是
Tumeona leo nataka kuanza kuniletea masharti. Sasa kati baba wa kijana anakuja.
还叫伯父啊？
Mbona makirikiri huku ndani?
我得招
Anasema nataka nitoke kidogo nikamsalimie baba yangu. Ah ah.
干嘛呀？
Nini?
新婚第一天，不见
Wewe binti huu ni meo, hutaki kutoka usiku huu.
我爸都
Ha, kwa ndo nataka nifungie huku ndani.
什么用啊？
Niacheni bwana mimi niende.
哎呀，你小点声。
Mama anacheka wa Mungu, binti hamna kitu, hajajua kitu katika ndoa.
怎么着？
Nasema hivi, niachie ujani wao mimi kunifungia huku ndani.
放开我！
明天我去祭奠。
Wewe binti, swala la ndoa iliruhusu kwa hivi.
事情
Ushakuwa mke wa mtu, unafuata sheria za meo.
点儿，咱杀两个。
Kama zipi ina maana mkeo naye pia hivyo hivyo atoki nje.
我还给我爸做饭。
Wewe niachie tangulia kitandani na kuja.
不忍则有大乱。
Wewe inabidi ndio tangulie kitandani.
我，你杀了据点是
Unawezaje kumtanguliza mmeo?
人，
Alafu pia haizijapita hata siku mbili, mchana umeolewa, usiku unataka kwenda kwa baba yako. Ndoa gani hiyo?
咱们一个镇子，
Hasina maana kumbe ukiolewa hutaki kwenda kwa baba.
南下支队，早不仁，早杀光。
Kumbe kama ndoa ni kifungu, mimi siwezi kuolewa, acheni niondoke kwetu.
你不是给你爹带吃的吗？
Sasa ukikataa tutatumia amri, takufunga hata kamba huku ndani. Tulia.
走。哦，我们走。
Haya, fungia huku ndani. Sabinti akawa ameweza kufungiwa kwa siasa pale.
怎么关门了？
Hataki kutoka, kaolewa mchana lakini anataka kutoka hapa ndani.
爸，你要是有个好歹的话，
Binti hajajua kitu, na ndio maana kuna kitu kimoja kinaitwa funzo. Mwanamke kabla hajaolewa basi anatakiwa kuweza kufundishwa. Sasa hiyo mambo binti mwenyewe kalelewa na baba, baba mwenyewe muuni. Hakuna alichokijua katika swala la ndoa. Kwa hiyo ni mwanzo mwisho ni balaa.
半仙儿，李半仙，我叫你呢。
Ilikuwa ni usiku, kijana mmoja ambaye anajihusisha na biashara fulani huwa anauza vitu fulani, yani ni kama mtu ambaye anajihusisha na swala la uuzaji wa vitu fulani kama vile kamari. Kamari inauzwa pia. Maana inatembezwa, inauzwa kwa staili gani? Twende sambamba.
欠的最多，
Jamaa anasema nina kibunda hapa, nataka tucheze kamari ndugu yangu.
咱俩都是外乡人，
Wewe umeshindwa kwenda kunywa pombe leo hii unataka nikule hizo pesa?
我兰花
Alafu kumbuka una majukumu makubwa.
是为啥？
Na hizo pesa utakuwa umepokea mahari ya mwanao.
因为我向镇上所有人都借过钱，我几乎欠镇上所有人。
Kwa katika hilo tafadhali bwana Channel swala mzee mzima.
我这个人讲信用，不好一走了之。
Sisi tunakutegemea. Hebu njoo kwanza nikuelekeze kitu hapo.
来算一卦。
Basi mimi sina mengi kwa sababu ndo kazi yangu, wacha nikuoneshe.
你现在算一卦，
Lakini sitaki vita endapo nitafanikiwa kuweza kukula hizo pesa yako.
算一算。
Haya, sawa, sitakuwa na vurugu yote. Tenga kamari hapo. Ngome ikaanza kuchezeshwa bao mzee mzima.
啊，不对，
这是个遁字诀，你要远走高飞？
你是不是半仙儿？你不准啊！
你激动啥的嘛？这啊，我再给你好好再给你算一卦。吉三，三吉，没问题，命硬，还有三条命。
Anasema kamari nimeweza kuibaini, ina maana gani?
一颗子弹，有一条命。
Okay, sawa. Nakusikiliza. Nimeshafahamu kila kitu. Asi kamari ambayo nimekwambia anatembeza kamari, sio kamari ambayo unaweza kujua kama ni kamari ya kawaida. Hii ni kamari ambayo ni kama vile mtu mtabili. Yaani hii ni mojawapo ya kamari kwa sababu anasema anabahatisha kitu ambacho anaweza akawa anakifahamu au asikifahamu.
Ni moja ya kamari, mtu anatoa pesa anafanyiwa kitu kama hicho.
现在的世人
Sasa jamaa aliendelea kufanya kazi hiyo, lakini baadaye akawa ameweza kukamilisha.
相信爸爸一共给你算了3卦啊，至少抵9坛9钱。
Kwa majibu ambayo nimeweza kukupatia natakuwa naridhisha. Mwambia sijaelewa kitu sasa.
你女儿徐灿烂一卦，明天的
Ndugu yangu nimekwambia hivi, katika maisha yako na mzunguko wa maisha yako kwa sasa, mambo ni magumu sana kwa sababu inaonekana unawindwa kufa.
走。
Ndio hayo tu. Ama baada ya kumaliza kuwa na mambo mengi, endelea kupiga nyimbo zake baadaye na sepa. Ndio kamari ambayo yeye anaifanya katika maisha yake. Anawapigia bao watu. Yes, mzee mzima ndo tunamaliza hivyo sehemu ya pili. Nikukaribishe twende sambamba katika sehemu ya tatu tuweze kwenda kufahamu. Kumbuka kamanda Kijapani aliweza kuchukia vibaya sana kuona kijana wake akiadhibiwa. Na tayari ameshakwisha kumweka mawindoni kamanda kijana ambaye wanamuita Bwana Shinya, ambaye anaonekana ni mtabe na ni mbabe sana katika ile eneo na watu wengi wamekuwa wakimsikiliza pamoja na kwamba ni mlevi. Vipi kuhusu binti ambaye kaolewa lakini hajui maana ya ndoa? Kaolewa mchana anataka kusepa. Yote hayo utaweza kuyakumbuka utaweza kuyafahamu katika sehemu ya tatu ambayo inakuja hivi punde, sambamba kabisa hadi Jeshizo katika meza ya matangazo. Ni jabali moja maridadi kabisa. Na vipi kuhusu mzee mzima ambaye amepooza? Ana uchungu vibaya sana mtu ambaye wanamuita Shinji, inaonekana amehusika katika kupooza mwili wake. Yote hayo hutoweza kufahamu kwa sababu ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu tusonge mbele.
去过那沙